Tabia moja ya mahari. Kina mama, fikirini sana kama kweli mahari na usawa vinakubaliana. Mahari na usawa haviwezi kukubaliana. Wewe na mimi ni watu sawa, basi tunakubaliana kuoana, basi basi. Sasa kumbe mmoja katika sisi anatoa mahari. Hiki ni kitendo ama kinavunja usawa ama kinasema hakuna usawa. Sasa hili ningependa mkalifikiri, na hili wanalitaka sio wanaume tu, lakini kwa sababu ya kasumba hata wanawake wanataka. Ndio, hata wanawake wanataka. Nimefahamu wanawake, amepatana na mwenzake, wamekaa pamoja, mtu na mke wameoana. Tena wengine wanaoana hasa wanaoana kisheria hivi, kisheria hii ya nchi, lakini hii ya mila hii ya kutoa mahari haijafanyika hii. Baba hana, anaona tabu, hana ng'ombe au fedha za kutoa mila, mkewe anambana, anasema lazima utoe mahari, unanichukua bure tu, hunithamini. Sasa kina mama anasema hili ningependa mkalifikiria hili, mahari na usawa havipatani. Kama vinapatana basi sasa wanaume tuwe tunatolewa mahari basi. Kama ni jambo ni tabia jema tu ya kuonyesha kwamba unanithamini, basi mama na wewe nitolee mahari kuthibitisha kwamba unanithamini. Si habari ya kuthamini hii. Hii ni habari ya kwamba moja ni kitu na kitu hukipati bure. Ndio, moja katika hawa ni kitu, ni mali, na mali haipatikani ila kwa mali. Unatoa mali, unapata mali.